Baada ya Zari pamoja na Tanasha Donna kuweza kukutana South Africa na zile picha ambazo zilikuwa zinaonekana wako pamoja, watu wakawa wanasema mengi kwamba hawa watu huenda labda hawapatani. Sasa Zari ameandika ujumbe mrefu mrefu kidogo kuambia na kuwaweka watu wazi juu ya kile ambacho walikuwa hawakijui kati yake yeye pamoja na Tanasha Donna, lini walikutana, urafiki wao ulianza lini na nini ambacho kinaendelea baina yao mpaka sasa hivi. Nitakusomea hapa bila kuchelewesha muda ili mwisho wa siku uweze kuelewa kile ambacho Zari ameweza kukiandika kwa marafiki zake ambao walikuwa na comment kwenye ile picha ya kwanza kabisa ambayo alipost wakiwa pamoja na Tanasha Donna kule South Africa, na doubt zikawa nyingi kwamba mbona kama hawa wananafikiana, kuna urafiki kweli kati yao watu. Akaamua kujibu kwa kuandika ujumbe mrefu mrefu kidogo kupitia kwa ya Snapchat. Ngoja nikusomee hapa, alafu wewe utakuja kuniachia comment yako. Nitasoma kama ilivyo kwa Kiingereza ili mwisho wa siku tusiharibu uhalisia, alafu nitakuwekea kwa Kiswahili pia ili uweze kuelewa. Ili mwisho wa siku uje uniachie comment yako kutokana na hiki kwamba unadhani hiki alichokiandika Zari ni kweli kina uhalisia au hakina uhalisia. Ila nikukumbushe wewe shabiki wa Zari au shabiki wa Tanasha Donna, onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakuwa umetisha sana. Tazama chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako baada ya kuwa umeweza kukisikiliza kila ambacho ameweza kukiandika Zari kwenye hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Subscribe ili next video usiweze kuikosa on time. Sasa Zari ameandika ujumbe wake kupitia ukurasa wake wa Snapchat na anakusomea hapa. Ameandika kama ifuatavyo: Hello my lovely fans. I'm just bursting with happiness to talk about something beautiful. My friendship with Tanasha Donna. I know we both have children with the same amazing man, but I want to make it absolutely clear. There is no bad blood between us, no rivals, and certainly no enemies here. We are both mature women who understand that our primary focus is the happiness and the well-being of our children. That shared bond is actually something that brought us closer, not something that tore us apart. I first had the pleasure of meeting Tanasha Donna way back in 2019. I was in South Africa for a huge festival, and that is where we connected. From that very first moment, there was a wonderful vibe between us. We started chatting and honestly, we just clicked. Since then, we have genuinely become friends. I think people often expect drama in these situations, but for us, it has always been about mutual respect and support. Zari anaendelea kwa kusema kwamba the fact that Tanasha later dated and had a child with Diamond Platnumz never changed my feelings for her or our friendship. Why would it? Anasema I was no longer his wife and I had long moved on to a different chapter in my life. My relationship with Diamond had run its course and her journey with him was completely separate from mine. Trying to harbor hatred and resentment would have been utterly pointless and just exhausting. I'm happy for her and she is truly lovely person. Akamaliza hapa chini kwa kusema kwamba today I can happily say that Tanasha and I love each other very much as friends. We communicate a lot, often sharing thoughts and jokes. We even collaborate and support each other on various things, both personal and professional. Anasema kwamba I want to stress this. I have no hatred, no jealous, and absolutely nothing bad in my heart for her. It is all about peace, love and light. Wishing you all the same positive vibes. Hicho ndicho ambacho ameweza kukiandika Zari the Boss Lady baada ya watu wengi kumuuliza maswali mengi sana, lakini maybe unaweza kuwa hujaelewa. Acha nikuwekea hapa sawa kwa Kiswahili ili mwisho wa siku uweze kuelewa. Amesema kwamba kiufupi ni kwamba nimefurahishwa sana kuzungumzia jambo zuri sana, urafiki wangu na Tanasha Donna. Najua sote tuna watoto na mwanaume yule yule Diamond Platnumz, lakini nataka kuweka wazi kabisa, hakuna baya kati yetu, hakuna uadui na kwa hakika hakuna maadui hapa. Sisi sote ni wanawake waliokomaa ambao tunaelewa kuwa lengo letu kuu ni furaha na ustawi wa watoto wetu. Muungano huo wa pamoja ndio ulifanya tuwe karibu na sio jambo la kututenganisha.
Nilipata furaha ya kukutana na Tanasha Donna kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2019. Nilikuwa Afrika Kusini kwa ajili ya tamasha fulani vikubwa, na hapo ndipo tulikutana. Kuanzia wakati huo wa kwanza kabisa kulikuwa na hali ya kushangaza kati yetu. Tulianza kuzungumza na tukawa na uaminifu. Tuliendana haraka sana. Tangu wakati huo tumekuwa marafiki kwa kweli kweli. Nadhani watu mara nyingi wanatarajia mizozo katika hali kama hizi, lakini kwetu sisi daima imekuwa juu ya heshima na kuungana. Zari anaendelea kwa kusema kwamba ukweli ni kwamba Tanasha baadaye alichumbiana na kupata mtoto na Diamond Platnumz, lakini hiyo haikuwahi kubadilisha hisia zangu kwake na urafiki wetu. Kwa nini nifanye hivyo? Sikuwa mke wa Diamond tena, na nilikuwa nimeshahama kwa muda mrefu ama nimemove on kwa muda mrefu kwenda kwenye sura tofauti kabisa ya maisha yangu. Uhusiano wangu na Diamond Platnumz ulikuwa umekwisha na safari yake na Diamond ilikuwa tofauti kabisa na ile ambayo ilikuwa ya kwangu na Diamond Platnumz. Kujaribu kuweka chuki na kinyongo kungekuwa hakuna maana na kungechoka tu. Ninafurahi kwa ajili yake na yeye ni mtu mzuri sana. Akamaliza kusema kwamba leo ninaweza kusema kwa furaha kwamba mimi na Tanasha tunapendana sana kama marafiki. Tunawasiliana sana, mara nyingi tukishiriki mawazo na utani. Hata tukishirikiana na kusaidiana kwenye mambo mbalimbali ya kibinafsi pamoja na mambo ya kikazi. Nataka kusisitiza hili, sina chuki, sina wivu na sina chochote kibaya kabisa moyoni mwangu kwa Tanasha Donna. Yote ni juu ya amani, upendo na mwanga. Nawatakia nyote hali chanya kama hizi ama hali njema kama hizi. Ameandika Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Snapchat huo ujumbe ambao ni baada ya watu wengi kuonyesha reactions za kwamba hawa watu si wanachukiana, kwa sababu ukiangalia wote wamedate na Diamond Platnumz, na ukiangalia ni kama vile waliachiana achiana fulani hivi, yani Zari kutoka ikawa ni nafasi kwa Tanasha Donna na vitu kama hivyo. So mengi akawa anasema hivyo, lakini hatimaye amekuja kuprove wrong na kuambia kwamba mambo hayako kama hivyo kabisa. Hiki ambacho ameweza kukiandika Zari the Boss Lady kuelekea kwa mashabiki zake, ili mwisho wa siku mjue ukweli wa kwamba yeye na Tanasha ni watu fulani ambao wako peace sana, wako humble, lakini pia wanaelewana, na imeonyesha kwamba kumbe since way back hawa watu ni marafiki tangu 2019, imagine. So inaonekana ni way back sana ambapo Zari amekuja kukutana ama kwa marafiki na Tanasha Donna, tofauti na watu wengi walivyokuwa wanatarajia. Unadhani pengine kuna chochote ambacho Zari ameficha mashabiki wake wasiweze kujua, lakini yeye hana urafiki wa karibu sana na Tanasha Donna, au nadhani kwamba inaweza ikawa ni kweli juu ya wao kuwa marafiki? Na je, unadhani hii kitu inafurahisha kwa wao kuwa marafiki au tuseme kwamba ni unafiki tu unaweza ukawa uko ndani yao? Komenti yako ikihusika hapo chini unaweza kumetisha sana, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kama ni moja ya shabiki wa hawa watu, like video na mwisho kabisa tukutane next video. Bye bye.